Asante kwa kuendelea kwa nasi, karibu na tujadili hapa kuhusiana na udhibiti wa matumizi ya mitandao ya kijamii kwa watoto. Na kule Australia yenyewe imepitisha sheria ambayo inapiga marufuku watoto walio chini ya umri wa miaka 16 kutumia mitandao ya kijamii, na hatua hii inalenga pia kulazimisha kampuni za teknolojia ili ziweze kuboresha usalama wao. Na sheria hiyo pia imepitishwa Alhamisi iliyopita na ilikuwa ni Novemba 28. Inahitaji pia kampuni mbalimbali ambazo zinatumika hasa na watu wa makundi mbalimbali kama vile Snapchat, TikTok na Instagram kuchukua hasa tahadhari kuhakikisha watoto hawapati huduma zao, vinginevyo zitalipishwa faini ya dola hadi milioni 50 za kule Australia. Lakini tunaangalia kwa muktadha wa hapa nchini kwetu, hali ikoje katika udhibiti wa kutumia ama matumizi haya ya mitandao ya simu kwa watoto na nini hasa ambacho wataalam wanashauri. Tunaungana hapa na Yusuph Kileo ambaye yeye ni mtaalamu wa mifumo ya usalama mitandaoni. Habari za hapo Yusuf, na karibu sana.
Asante sana.
Naam, na pengine kwanza utueleze kuhusiana na hili ambalo limefanyika kule Australia na tukilileta pia hasa kwa muktadha wetu kama taifa.
Kimsingi ni kwamba dunia imeanza kuona, kwa sababu nakumbuka tulikuwa tuna hii ajenda ambayo tunaizungumzia inaitwa COP ya kuwalinda watoto dhidi ya changamoto mbalimbali za kimtandao, ambapo mmojawapo imekuwa ni uraibu na mambo mengine mengi ya kwenye mitandao. Sasa wenzetu walikuwa tayari wameanza kuruhusu watoto muda mrefu watumie mitandao, na iliendelea kufanyika hivyo kwa muda mrefu sana, lakini sasa hivi wameanza kuona kwamba huenda waliharakisha na wameanza kuona madhara ambayo duniani kote tumeona yanatokea, yanasumbua watoto. Kwa hiyo hicho kilichotokea sasa hivi ni kwamba wameanza kujaribu kuchukua zile hatua sasa za kuhakikisha kwamba wanawalinda watoto kupitia kitu tunaita controls. Maana kwenye kuwalinda watoto kuna mambo matatu. Kuna masuala ya elimu ya uelewa kwa wazazi na watoto na walezi, lakini kuna masuala ya kupitia hizo sheria ndo wanachokifanya hapo, pamoja na kuweka hizo controls mbalimbali kuhakikisha mtoto anabaki salama pale anapotumia mitandao.
Na kwa hapa nchini tuna walindaje watoto hasa katika udhibiti huu wa masuala ya kutumia mitandao ya kijamii?
Kwa kwetu hapa nchini bado hatuna jambo rasmi kwenye masuala haya ya watoto kwenye mitandao, lakini ambacho tumeamua kukifanya toka mwaka huu Februari 10, 2024 tulianza kampeni ama project maalum inaitwa COP, Child Online Protection, ambapo sasa tulichokifanya, hatua ya kwanza tumeanza masuala ya elimu ya uelewa kwa wazazi, walezi na watoto wenyewe. Na baada ya hapo, kama utakumbuka, pakaanza mapitio tena ya sheria zetu hizi za nchi kuhakikisha kwamba tunaona sheria zetu wapi kulikuwa kuna mapungufu kwenye masuala haya ya usalama wa watoto mitandaoni, pakafanyiwa marekebisho ambayo ile sheria ilipita na ishasainiwa. Sasa baada ya hapo tuko kwenye tunaendelea na kampeni mbalimbali. Sasa hivi tuko Mwanza kwenye huo huo mradi, na mbali na kuwaongezea tena uwezo kama vile tuko kwenye masuala ya kampeni, tunakaa sasa, tunataka tukae tena chini tujadili masuala ya controls. Na utapokuja kwenye masuala ya controls, kuna hayo mambo ya parental controls, ushauri wa vitu gani wafanye ili mtoto asije akawa na uraibu wa simu na umfanye nini. Lakini baada ya hapo sasa tuje kwenye udhibiti ambao tunaweza hizo control rasmi kuhakikisha kwamba sasa nini tuminye, nini tufanye nini kuhakikisha kwamba watoto wetu wanabaki salama kwenye mitandao wanapotumia hiyo mitandao. Kwa hiyo hicho ndio ambacho sasa hivi kama nchi inafanya, na ni jambo kubwa na zuri ambalo kimsingi ni jambo ambalo tunajivunia sana.
Naam, wakati udhibiti unapaswa kufanyika, Kileo, ni muhimu pia kuelewa labda athari ziko wapi, kwani kuna shida gani mtoto akitumia mitandao hii ya kijamii, kwa sababu pale ambapo uelewa unajengeka inasaidia pia kwa wakati mwingine hata wazazi na walezi katika kufanya ama kufuatilia huo udhibiti.
Swali zuri ni kwamba watoto kama ilivyo kwa watu wazima, wao wako more vulnerable. Kuna makundi matatu ya wanaoathirika zaidi na changamoto za hizi za masuala ya mitandao.
Ya kwanza ambayo ndio inaathirika kuliko wenzake wote ni watoto ambao hawajui jema na baya, wanaweza kukumbana na mambo mengi pasi na kujua kwamba hata wao wanaingia kwenye changamoto. Kundi la pili la wanawake na kundi la tatu ni la watu wengine waliobakia. Sasa watoto kwa sababu ya ile nature kwamba hawajui baya na zuri, hawajui jambo gani limeingia hapa limeingia pale, hawajui labda hichi kilichokuja hapa kina madhara gani. Wakati wengine wao wanaweza kuathirika zaidi. Mfano kuna zile picha zenye kutisha, picha za nini, mtu mzima anaweza kuletea trauma, lakini mtoto unamletea trauma zaidi, na inaweza ikabaki kwenye kichwa chake kwa muda mrefu. Kwa hiyo wao watoto sasa kutokana na hiyo vulnerability ama hayo mapungufu ambayo wako nayo, kwa hiyo wao ni rahisi sana kuathirika na cha kwanza uraibu wa mitandao. Ndio maana unaona mtoto hata wakati mwingine mdogo kabisa ukimpa simu anaweza hata akala, lakini ukimnyang'anya tu anashindwa kula, analia saa zote mtoto. Hiyo ni masuala ya uraibu. Lakini cha pili, kuna mambo ya sextortion, kuna mambo ya kutapeliwa mitandaoni, kuna masuala ya kurubuniwa, tunaita kurubuniwa mitandaoni, wakafanya vitu ambavyo ndivyo sivyo. Kuna masuala mengi, yani kuna athari nyingi ambazo zinaweza kuwapelekea mwanzo wakapoteza umakini hata darasani, wakapoteza ile ambayo tunataka mtoto akue kwa kuweza kutangamana na wengine na kufanya nini, hiyo ikapotea. Inawezekana yani mambo mengi yakawakuta sasa yale ambayo yanaweza ni hasi kwao, na mtoto akakua akiwa tunapata jamii ambayo baadaye inaweza ikawa imeharibika. Na kikubwa zaidi ni masuala haya ya utandawazi wanaokutana nayo kwenye mitandao. Kwa hiyo unaweza kukuta mtoto anabadilika tabia, lakini kumbe hajajifunza kwenye jamii iliyomzunguka, anajifunza kupitia kwenye mitandao, anachoona watoto wenzake huko nje wanavyofanya. Na unajua watoto wa nje wengine labda wanaita wazazi wao kwa majina, naye unakuta anafanya hivyo huku anaona ni sawa, anaona watoto wa kule wanajibizana na wazazi wao, wanafanya hivi, wanafanya vile, wanaharibu shuleni. Kwa hiyo nao wanaanza kuiga hivyo vitu. Kwa hiyo unaanza kutafuta mchawi ni nani anafanya mtoto anakuwa hivi, kumbe tayari wewe mwenyewe ile mitandao uliyomwachia anaviona hivyo vitu huko ambavyo ni hatarishi kwa tabia yake na makuzi yake anapokuja kuwa mkubwa.
Kileo tunafahamu na madhara umeyataja hapo vizuri kuhusiana na pengine watoto wanaweza kuathirika vipi. Mitandao ya kijamii inaonekana kulea watoto wa siku hizi hasa. Kwa nini kusiwe na sheria inayoweka katazo la moja kwa moja watoto kuto kutumia mitandao ya kijamii mpaka kufikia angalau umri fulani?
Ndio hapo tunasema, manake hayo ni mambo ambayo unajua mwanzo ilikuwa kuna kitu tunaita kama nani aanzishe, si kama unanielewa, kwamba sasa tukikataza inawezekana wengine wakaona kwamba mbona tunawanyima watoto uhuru, inawasaidia kusoma na nini na nini na nini, which of course ni vizuri kwa sababu kunasema mitandao ina manufaa mengi sana kwa watoto, kwa watu wote kwa ujumla wake, na ndio maana kukataza inakuwa ni ngumu sana kufanya jambo la kusema kwamba tuanze kukataza sasa watoto kutumia mitandao ama kufanya vitu vya namna hiyo. Lakini sasa kwa upande wa pili sasa hiyo hiyo mitandao ambapo mtoto anapotumia inawezekana ikamletea athari, na ndio maana sasa kwenye kubalancing ikabidi watu wakaona okay, acha watoto watumie mitandao, lakini tuje na measures mbalimbali. Measures gani? Ndio ikaleta hiyo Child Online Protection ambayo ilianzishwa na ITU kwamba tuwalinde watoto dhidi ya changamoto zile ambazo zinaweza kuwepo kwenye mitandao, lakini tusiwazuie kuwa kwenye mitandao. Kwa hiyo sasa baada ya hapo wenzetu wakaanza kuona hapana, kwenye upande wa mitandao hii ya kijamii Australia mfano mzuri, na nchi nyingine wameshaanza kufuata suits hiyo njia inayoenda. Kwa hiyo wakaona kwamba hapana, hii mitandao ya kijamii inaonekana sasa watoto wetu kwanza sio tu uraibu, lakini wanajikuta kwenye changamoto nyingi sana ambazo zinaweza zika waathiri kisaikolojia, zinaweza zikawaathiri kwenye masuala haya ya sextortion, masuala ya kurubuniwa, mpaka wanajikuta kwenye vitu vya hapa na pale. Kwa hiyo walivyoona hivyo wakaona hapana, kwenye tuanze kwanza kudhibiti kwenye mitandao ya kijamii, at least afike miaka 16 naweza kuruhusiwa kutumia hiyo mitandao, na bahati nzuri wao wamepitisha. Kwa hiyo hilo limekuwa ni somo kwetu kwenye nchi zetu, tuone kwamba okay, na sisi labda tunaweza tukapita njia kama hiyo.
Sasa Kileo umesema mitandao ya kijamii pengine ina faida kwa watoto. Tunaweza tukaangalia faida ni zipi ili tupime dhidi ya hasara, alafu pengine inaweza katengeneza uelewa wa pamoja juu ya maamuzi ya kuwa na sheria namna gani kuhusiana na matumizi ya mitandao kwa watoto.
Mitandao kwa ujumla wake ina faida Kujifunza, hiyo ni moja kubwa sana, kwamba mtoto anaweza akapata mafunzo ya ziada kupitia mitandao. Let's say Google hiyo, anaweza akapitia YouTube kule kuna video mbalimbali zinatoa mafunzo ya mbalimbali ya topic tofauti tofauti. Kwa hiyo hilo la kwanza, kwamba mtoto anaweza akapata mafunzo ya ziada ambayo anawezekana darasani hajayapata akaenda kuyapata kwenye mitandao. Lakini cha pili, vile vile mitandao kwa watoto na kwa ujumla wake inatusaidia kwenye masuala ya kuburudisha. Ndio maana unaona watoto wanaangalia katuni, wanasikia furaha, anaweza kupata ile muda wa kucheza na simu akiangalia katuni akifurahia, wengine hata music na kadhalika. Lakini lingine ni kwamba mtoto anaweza kutumia mitandao kwa ajili ya kuwasiliana, na ndio maana kuna baadhi watu wanaona kwamba mtoto wangu kwa vile yuko shule let's say ya boarding, apate simu ili aweze kuwasiliana na mzazi wake pale anapokuwa na changamoto za hapa na pale. Ama mtoto ameachwa nyumbani na mama ameenda kazini, anaacha simu ili mtoto aweze kuwasiliana. Kwa hiyo inamsaidia ili pia kufanya mawasiliano na kufanya hivi na vile. Pamoja na hayo, vile vile mtoto anaweza akatumia kwenye mambo mengi. Kwa hiyo kuna positive impacts ziko nyingi sana. Kujua nini kinachoendelea duniani, kufanya hivi na vile. Kwa hiyo hizo zote zinakuwa ni faida. Lakini kwenye upande wa sasa, kama nilivyosema, sasa anaweza akarubuniwa kirahisi, anaweza akajikuta kwenye changamoto ya kutapeliwa, anaweza akakutana na changamoto mtu akapitia kwa mtoto kuingilia faragha ya nyumba nzima. Maanake mtoto yeye ni rahisi kuongea vitu asivyovijua kwa watu ambao asiwajua. Kwa hiyo akapitua yeye kupitia kule akaleta changamoto kwenye jamii ama familia nzima ya nyumbani. Anaweza akajikuta kwenye mambo ya trauma, akakutana na video hazifai za watu waliokufa ama watu wamepata hivi na vile, akaanza kupata ule msongo wa mawazo, kuona kumbe watu wanakufa hivi, wanafanya hivi, akapata shida. Anaweza akaanza kukutana na picha ambazo ni za kingono huko, akaanza kujifunza mambo ambayo hayafai kwa umri wake katika umri mdogo na kadhalika na kadhalika na kadhalika.
Kileo, umegusia hayo yote, faida pamoja na hizo nyingine ambazo zinakuwa si faida kwa watoto hawa. Lakini awali uligusia pia kuhusiana na swala la parental control ambayo wazazi wanaweza pia wakaweka udhibiti huo hasa katika vifaa hivi ambavyo wanawapa watoto kutumia. Uelewa huo unadhani upo kwa kiasi gani kwa wazazi walio wengi?
Sasa hapo ndo changamoto tunayo kubwa na ndo tunaifanyia kazi sasa hivi kupitia mradi wa COP, Child Online Protection, taifa letu nchini, kwa sababu tunafahamu kwamba wazazi wengi, inawezekana hata teknolojia mtoto anajua zaidi kuliko mzazi. Unakuta kuna wakati mwingine mzazi anakwambia kabisa kwamba mtoto wangu ndo ananisaidia kubonyeza hivi, kuniwekea hiki, yeye hajui hata, lakini ana simu na mtoto ana wakati mwingine anatumia simu yake na anatumia zaidi kuliko mzazi anavyoweza kutumia. Kwa hiyo tumeona hiyo kuna changamoto ya uelewa. Ndio maana kwenye mradi wa COP hatuangalii tu watoto peke yao kama target group. Tunawaangalia pia wazazi, tunawaangalia pia walezi, tunaangalia pia waalimu, tunaangalia pia wale watu wa ustawi wa jamii, wale watu wa madawati yale upande wa mapolisi na kadhalika. Wote kwenye huu mradi wanaguswa ili kuhakikisha kwamba tunajengeana uwezo waweze kujua vile basic kitu gani anaweza kufanya kwenye simu ambayo anampa mtoto wake, mbali na zile ambazo tayari kwenye makampuni makubwa haya yameshaanza kuweka. Mfano, YouTube tayari wameshaweka controls, kuna YouTube Kids. Ukitaka mtoto wako atumie, kuna ile YouTube Kids ambayo mtoto anaweza akatumia hiyo kuanza kuwasiliana, I mean kuangalia video, asikutane na video ambazo haziendana na umri wake. Ukija kwenye hawa wengine wakina Instagram na kadhalika, kuna picha ukimtumia mtoto ambao umri wako ulikuwa chini aweze kufungua upande wa pili. Hizo ni control tayari wameweka kwenye hiyo mitandao yote katika safari ya kuhakikisha kwamba watoto wanabaki salama kupitia hizi controls. Lakini sasa kwetu sasa wazazi tunafanyaje? Inabidi tuanze kuwaelewesha, tuanze kumwambia mtoto, tuambie mzazi kwamba kuna YouTube Kids kwa ajili ya mtoto na wewe una YouTube ya kwako. Kuna uwe karibu na mitandao ile anayoitumia, ujue hata mitandao ni gani anatumia na anatumia kwa muda gani na anatumia maeneo ya wazi. Kuna mambo mengi tunawaeleza wazazi na walezi na walimu pia huko shuleni, mwa control vipi watoto kwa ile katika ngazi ya kawaida. Lakini baada ya hapo tuongeze nguvu sasa kwenye hizi controls nyingine, kwamba labda kuzuia kupitia sheria baada ya muda fulani watoto wasitumie mitandao kama waliofanya nchi ya Australia, kufanya hiki na kile. Kwa hayo mengine yote ataenda akifuata kadri tunavyoenda kujiongezea uwezo na kuendelea kupitia jinsi gani tufanye na nini tufanye kwa wakati gani, na mwisho wa siku, kwa sababu tuna mwaka mmoja wa kwanza wa kufanya huu mradi kwenye nchi yetu. Kwa hiyo tukishapita tutajitathmini, alafu tutakuja phase ya pili tuone sasa mambo gani tutaboresha, mambo gani tutayaongeza, ili sasa watoto waendelee kuwa salama zaidi wanapokuwa kwenye mitandao.
Na kuna hizi siku hizi tablet ambazo ni za watoto pase zenyewe ziko salama pia kiasi gani katika kuwalinda watoto?
Ehe, sasa hizo tayari zimetengenezwa mahususi kwa ajili ya watoto, na ndio maana hata ukiingia kule unaona YouTube tayari ilishawekwa YouTube Kids. Unakuta hata mitandao baadhi kule imeminywa. Kwa hiyo ile tayari wenzetu wameanza kutengeneza hivyo. Unakuta mara nyingi hata nyingine zinakuwa hata internet yake ni labda mzazi tena aje kuongeza nguvu. Kwa hiyo mtoto anaweza tu kufanya vitu kama kucheza game kidogo, kuangalia cartoons, anakuwa tayari wakati mwingine asha install kabisa katuni za watoto kuangalia na nini na nini. Kwa hiyo zile zimetengenezwa mahususi kwa ajili ya watoto, na mara nyingi tunashauri kwamba mzazi, kuliko kumpa ile simu yako wewe unayotumia, kwa sababu simu yako unayotumia wewe ni haijatengenezwa kwa ajili ya watoto, ni bora basi umnunulie kile kifaa ambacho tunasema ni hizo gadgets za watoto for kids, na wakati mwingine nyingine zimetengenezwa zimekaa kabisa kama toy hivi, anatumia hiyo sasa kwa ajili ya kuchezea na kufurahi, kuangalia katuni, kujifunza mawili matatu, mambo yale madogo ya mtoto. Kuna nyimbo kule za kujifunza, mahesabu na nini, zote zimewekwa kule. Kwa hiyo kule anaweza zikawa salama sana kwake kuliko kumpa ile simu yako ambayo unaitumia, ina picha zako nyingine, ina message huko zinatumwa, kuna YouTube ambayo ni ya watu wazima na kadhalika na kadhalika.
Kileo tumezungumza hapa kuhusiana na matumizi ya mitandao ya kijamii kwamba kuna uwezekano wazazi na walezi sio wazuri sana wa matumizi ya mitandao ya kijamii kuliko watoto. Sasa hamuoni kwamba iko haja ya kuwajengea uwezo watoto hawa kuanzia darasani kama somo wafundishwe kuhusiana na matumizi sahihi ya mitandao ya kijamii, wapate uelewa ambao watakuwa nao na pengine itakuwa kama tabia yao, pengine inaweza ikasaidia zaidi kuliko kuangalia njia ngumu zaidi, hasa sheria inaweza pia isifanye kazi.
Hicho anachokisema ndio kinachofanyika nchini kwa sasa. Nafikiri mmeshaanza kuona kwamba mitaala yetu, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan ameamua kuboresha mitaala ya nchi yetu, na ndio maana sasa hivi kuanzia ngazi ya chini kabisa shule zimeboreshwa. Kuna masuala haya ya TEHAMA. Watoto huko katika pamoja na kufundishwa matumizi ya TEHAMA, pia wanafundishwa, tunategemea watafundishwa sasa matumizi salama ya mitandao hiyo, kutumia hizo TEHAMA. Na hapo sasa ndo watafundishwa athari ziko kiasi gani, majanga gani ambao wanaweza kukutana nayo, ni nini wafanye ili waweze kubaki salama na vitu vya namna hiyo. Hayo yote tayari yameshaingizwa kwenye tunaita consideration, yani yameshaingizwa kwenye tafakuri ya nchi na yanafanyiwa kazi, na tunategemea kwamba watoto sasa hivi mashuleni, kwenye shule zetu zote kuanzia ngazi ya chini, watakuwa wanapata hizo elimu.
Huyu mzazi na mlezi tunamkutanisha vipi na mtoto ili kutengeneza uelewa sawa, kwa sababu tunafahamu inawezekana mtoto akawa bora zaidi kwenye mitandao ya kijamii kabla ya mzazi na mlezi.
Ni kweli, na ndio maana pia tuna elimu mahususi ambayo tunaitoa kwa ajili ya wazazi na walezi. Na ukiangalia mfano, tumetengeneza vijarida mbalimbali ambavyo vina kimoja ni mahususi kwa ajili ya hawa walezi na kingine ni mahususi kwa ajili ya watoto. Kwa hiyo kile cha walezi tunawaeleza pia mambo mbalimbali na tunawafunza vitu mbalimbali vya kuzingatia. Tumewapa zile do's and don'ts, yani mambo ya kufanya na ambayo ya kuhakikisha kwamba hawayafanyi. Mfano, tunaambia mtoto wako awe anatumia kifaa chake cha kielektroniki eneo la wazi ambalo wewe mzazi unaweza ukamuona. Usiruhusu mtoto wako akalale na kifaa chake cha elektroniki kitandani wewe ukiwa umelala, kwa sababu wakati mwingine anaweza akakesha mpaka asubuhi akiwa anafanya anachati na watu, akiwa anafanya mambo mengine ambayo haeleweki. Kwa hiyo ni vizuri wakati anaenda kulala umwachanishe na kifaa chake cha kielektroniki. Lakini mbali na hapo, wakati wewe anatumia kile kifaa chake cha elektroniki nzuri sana kutoka Tanga, kuna mtu mmoja anaitwa Salim Castro, anasoma shule ya sekondari. Yeye mwenyewe anakuambia kwamba akiwa ameenda shuleni kifaa chake cha simu kabisa anakificha mbali, akitaki kukitumia.
Mpaka anapoenda likizo ndo anaenda kuchukua simu yake anaanza kuitumia. Kwa hiyo kuna wengine kumbe wanaweza kujicontrol wakajua kwamba sasa hivi mimi focus yangu ni kusoma, simu na mitandao na nini inaweza ikaletea shida, anajificha, anaweka mbali, anabaki na vitu ambavyo vinaweza vikamsaidia kwenye kusoma ili asiende kwenye kuchati na nini. Kwa hiyo hizi ni controls ambazo tunawaambia wazazi wafanye, lakini watoto wengine wakati mwingine wanaweza wakafanya wenyewe vitu kama hivi.
Mm-hmm. Pamoja na hayo ambayo umetueleza, mambo gani pia ambayo kama wataalam mnashauri yafanyike ili ziada hiyo ya elimu iweze kuwafikia wote?
Vitu tunavyoshauri, cha kwanza kabisa tuna hii kampeni yetu ya COP. Mambo mengi tunayazungumza, tunayajadili, tunashauri watu wawe wanasikiliza, wanafuatilia. Lakini tuna majarida ambayo yameandaliwa tena kwa gharama kubwa kabisa, yameandaliwa na bahati nzuri sasa hivi yanaanza kupatikana kwenye tovuti na kuna hizo hard copies. Tunashauri mzazi, na amewekwa kwenye lugha zote mbili, Kiswahili na Kiingereza. Tunashauri wazazi zile vya kwao wajaribu kupata muda wasome, kwa sababu tuna changamoto nyingine, mtu anaona anataka kusoma haya mambo ama hataki kupitia, anaona yeye labda yuko busy zaidi na mambo mengine. Tunashauri wawe wanapitia hizi, kuna maelekezo mengi mazuri kule, miongozo mingi mizuri kule kwenye haya majarida kwa lugha rahisi, kwa lugha za picha na kadhalika, ili wao waweze kuelewa, okay, mimi nifanye nini na nini nisifanye, jambo gani zuri nifanye kuhakikisha kwamba mtoto wangu anabaki salama. Na kwa upande wa mtoto na ya kwake yako pale, yameelezwa jinsi gani ama vitu gani unaweza kukutana navyo ambavyo vitakuhatarishia usalama wako kwenye mitandao, mambo gani anaweza kuletea, mambo ya swala ya uraibu, jinsi gani utumie kifaa chako na nini. Haya yote tumeandika kwenye maandishi. Kwa hiyo tunashauri watu wapitie haya hivi vitu ili kuhakikisha kwamba wanaweza kujua, asibaki mtu akasema mimi sijui, wakati haya yote tayari tumeanza kuyafanya na ni mradi ambao uniendelevu kwenye hii awamu ya kwanza, bado tunaelekea katika hatua za hapa na pale. Na la pili tunachoshauri ni kwamba mbali na kujifunza haya mambo, hakikisha kwamba wewe kama mzazi digital literacy, yani usijiweke nyuma kujua, maana sasa hivi ni ulimwengu wa kidigitali. Usiseme kwamba haya mambo ni ya vijana. Jitahidi kujua ABC kwenye simu yako. Jitahidi, kuna mambo ambayo unaweza ukasema mimi ngoja niangalie mtoto wangu amekuwa akifanya nini. Unaweza ukajua wapi pa kubonyeza, ujue mtoto wangu alikuwa akifanya nini, mtoto wangu alikuwa anapitilia tovuti gani, anafanya nini. Yaani uwe una hiyo ujipe hiyo elimu ambayo ni basic tu. Sasa hivi ulimwengu wa kidigitali ni jambo ambalo unaweza ukalifanya. Kwa hiyo unaanza kujaribu kujifunza, kuangalia kwamba okay, mimi naweza kujua ABC kuhusiana na simu. Usikae tu useme mtoto wangu ndo ananisaidia kabisa hata kuitengeneza hiyo simu yenyewe. Hicho ni cha pili ambacho tunawahusia. Wakati huo huo, cha tatu ni kwamba tunawasisitiza kuna hizi tunasema hapa nikapata usaidizi wa hiyo namba 116, naweza kujua sheria inanitaka hivi, naweza kufanya vile. Kwa hiyo hiyo pia tunashauri waweze kupitia, waweze kusoma, na bahati nzuri sheria zetu zitakuwa kwa lugha zote mbili, Kiingereza na Kiswahili. Hayo ndio mambo ya msingi sana tunawashauri wazazi na walezi pamoja na watoto wenyewe waweze kuyajua.
Mm-hmm. Na kwa sasa ambapo bado tuna sheria hiyo ya moja kwa moja, ni umri gani ambayo pia wataalam mnashauri ndio wa kuwapeleka sasa ama wa kuwatambulisha watoto kwa hii mitandao ya kijamii?
Kama ulivyoona kuna kwenye nchi zilizoendelea nyingi zilikuwa zimeweka miaka 13, na ndio maana kwenye mitandao mingi miaka 13 unaweza ukawa umejoin, lakini baadaye imeenda imesogezwa miaka 16, na safari hii bahati nzuri Australia ameonyesha mfano miaka 16, na sisi tumeona kwamba hata mpaka miaka 18 mtoto bado anaweza akawa bado chini ya uangalizi.
Mm.
Anapotumia bado kuna uangalizi wa karibu mzazi anatakiwa kuwa nao, kumjua mtoto wake anatumia nini, anafanya nini, anapewa hizo curfew, usitumie muda huu, chini ya uangalizi, kwa kifupi chini ya uangalizi. Kwa hiyo mpaka tunasema mpaka miaka 18 kwa taifa letu, mtoto anapokuwa kwenye mitandao, anapotumia hizi gadgets mbalimbali za kielektroniki, lazima aendelee kutumia chini ya uangalizi.
Mm-hmm. Na tunapomalizia Yusuph, kulikuwa na swali la mtu anataka kufahamu sasa, unajua sio watu wote wanaweza wakamnunulia kile kifaa maalum cha kuchezea mtoto. Wengine ndio wanatumia simu hii ambayo anaitumia ili kumpa mtoto acheze. Anaweza akafanya vitu gani ili sasa kuweka huo udhibiti, lakini wakati huo huo pia kumpa fursa mtoto kujifunza kupitia kifaa ambacho anacho?
Vizuri. Mfano kwenye masuala ya laptop ama kompyuta hizi, tunasema unaweza ukatengeneza users mbili.
Kwamba wewe ya kwako ambayo inaona vitu vingi, lakini nyingine uka create account nyingine kama ni ya guest ama ya nini kwa ajili ya mtoto wako, ambapo yeye anapoingia kwenye hiyo account, anapo login kwenye hiyo account ya laptop, anakutana na vitu vichache tofauti na vile ambavyo wewe ungeweza kuviona. Hiyo ni kwenye upande wa hizi laptop na kadhalika. Kwenye upande wa simu unaweza uka install. Mimi nimeshaona baadhi ya wazazi una install YouTube ya kawaida ya kwako, lakini kuna ka YouTube Kids unaweza ukainstall pia kwenye simu yako. Kwa hiyo unapompa gadget mtoto wako unakuwa kabisa ushambonyezea pale kwenye YouTube ile ya kwake ya Kids ili aweze kuchezea, lakini wakati huo unakuwa unamwangalia. Lakini mbali na hapo, kuna kwenye hizi antiviruses na hizi program tofauti tofauti zimewekwa. Kuna nyingine ambazo zipo kabisa kwa ajili ya kufanya hizo parental controls. Kwa hiyo unaweza ukainstall hiyo ili uhakikishe kwamba mtoto wako unapotaka kumpa hiyo gadget una activate ile program ya parental control, ili mtoto anapokutana, anapochukua ile simu, baadhi ya vitu vinakuwa vimeshakuwa vimechujwa ama vimekuwa filtered. Na ili mtoto anapoanza kutumia sasa, hata wewe unakuwa huna wasiwasi sana ili ya kuangalia usikute ameenda kwenye picha zangu binafsi, ama ameenda hivi, ameenda kubonyeza kitu ambacho sikitaka abonyeze. Kwa hiyo unakuwa wewe hauna hiyo sana wasiwasi, lakini wakati huo tunashauri mbali na kutokuwa na huo wasiwasi, bado uendelee kumwangalia sasa na halafu, ili usimweke mbali sana na maeneo ya macho yako ambapo unakuwa unaangalia.
Naam, Yusuf, asante sana, tunakushukuru kwa elimu hii ambayo umetupatia na tunakutakia majukumu mema hapo Mwanza.
Asante sana na nikupe tu taarifa njema, hapa Mwanza tupo kwenye kikao mahususi kwa kanda hii ya ziwa yote, tunaifanyia elimu hii masuala ya COP ya kuwalinda watoto dhidi ya changamoto za kimtandao. Tuna watu wa dawati watakuwa hapa, watu wa ustawi wa jamii watakuwa hapa na watu wengine mbalimbali kutoka wanaoshughulika na hizi taasisi za watoto. Tunawajengea uwezo katika kuwapa hiyo elimu na kuhakikisha kwamba tunaendeleza huu mradi wa COP unaendelea. Sasa tumewafikia watu wa kanda ya kaskazini, nani, kanda ya ziwa.
Naam, kanda ya Ziwa. Asante sana Yusuf. Ni Yusuph Kileo, mtaalamu huyo wa mifumo ya usalama mitandaoni, tukizungumza zaidi kuhusiana na udhibiti wa matumizi ya mitandao ya kijamii kwa watoto. Tunakamilisha hivyo kwa sasa.